Nitembeza.
Sasa unajua siku ya leo ni kutembea kwa mguu. Hakuna kutumia gari, hakuna kutumia pikipiki, hakuna kutumia chochote. Kutembea tu mguu.
Sasa si mimi nitasweat kitambo nifike mahali tunaenda surely.
Si mara moja moja. Kwani shida iko wapi?
Mara moja moja mimi nimekuomba nataka kutembea.
Na kando na hiyo, hoja nikwambie. Nikwambie tu mapema, sisi kwetu tukiwa bibi, hatuwe bibi ati mapenzi. Noa bibi kwa sababu akuja afanye ile kazi yenyewe iko kwa boma. Sawa sawa. Sasa wewe ukiamka asubuhi mara campus, mara shughuli nini na nini, angalia tu bado watu wako pia wanapika kwa simu. Sikuelewi. Hii kamba zinakupeleka aje? Yaani kamba zimekuharibu kabisa.
So utanigombeza kwa njia kuniembarasi, watu wapite tu wakiona unanigombeza.
Nilikataza tu mapema. No, nimepata leo, subiri, nimepata time leo kuambia ukweli. Because kazi yako ni starehe tu, kujipotoa, unatoka mapema, shamba hata hujapanda mpaka mahindi saa hii, mvua imenyesha, huwezi panda hata mahindi.
Ulikuwa unataka wanahitaje, unaitangaje wife, housewife ama?
Housewife.
Hello, ngoja kidogo tu. Ngoja tu kidogo tunakupigia alafu tunakuja hivyo.
Utaishi hivyo?
Mimi nakuuliza. Mimi nakaa kama housewife.
Sio housewife.
Ukinitongoza ulikuwa unataka bibi ama bibi wa nyumba?
Sasa bibi ni kufanya kazi.
Na kwanza ulinidanganya mambo mzuri mzuri. Alafu saizi unaniambia ati kwetu tukioa ati tuna ati bibi nini?
Sasa nikuulize, wanawake kawaida ukimwambia ukweli atakuacha. Hawezi kukubali. Ni vizuri ningekudanganya.
Sasa
Sasa ningekwambia ukweli ndio niache, si ndio?
hapo ndio ulikosea. Hapo ndio ulikosea. Mimi siko kwa hiyo kiwango ya wanawake. Mimi nafuata kile kitu nimeambiwa.
Sasa nikuulize,
Na mimi usianze kuniambia mambo sijui ati lima, sijui fanya nini. Niko na shughuli zangu. I have to work, nafaa kwenda shule pia.
shughuli gani? Sasa shule si shida, si kwani unaamka mapema unapalilia saa 10 za mapema?
Mimi niamke niende shamba.
Mimi nilikuwa naamshwanga saa 10 na baba nalima ndio niende shule.
Na mbona ulimi saa hizi?
Sinalima wakati wewe umeenda chuo, si nenda tulime na wewe.
Lima. Ndio nini ifanyike?
Tuamke tulime ndio uende shule.
Kwani nikilima ndio imee kesho ama ndio itamea saa hizi?
Au upande ndio uende shule. Kazi yako ni kukula tu na starehe. Kujipaka tu hivi tu unalipaka paka hapa. Pesa unalipa.
I buy it for, nanunua kwa pesa zangu, usiseme ati natoa kwako.
Hiyo pesa unatoa kwangu.
Mimi nafanya kazi. Kwani unafikiria pesa zangu nafanyia nini? Unanipea so mbili unaniambia ati imenunua makeup kubwa kama cha kunisumbua.
Sasa nikuulize swali, tunakombana ama tunaulizana?
Si ni wewe unaleta topic mbaya.
Sinataka ufanye kazi kama mama wa boma. Shida iko wapi?
Ati mama wa boma. Kama unataka mama wa boma, rudi ushago. Rudi ushago, enda tafuta bibi. Mimi achana na mimi. Achana na maisha yangu.
Yaani ina maana wewe huwezi fanya venye mimi nataka.
Siwezi lima, acha nikwambie hivyo. Kama unataka bibi wa kulima, enda utafute ushago. Na mimi waachane na maisha yangu.
Huwezi lima shamba yangu. Si wewe bibi yangu, mbona huwezi lima?
Siwezi lima. Kwa nini nilime?
Kwani nimekuwa ufanye kazi gani?
Kwa nini nani alisema ati lazima bibi alime? Nani alisema hivyo? Mimi niko na shughuli.
Mimi ndio nasema ni sisi tukioa bibi anafaa afanye kazi ya boma. Unalima, uchunge ng'ombe, upalilie, ufanye kazi yote. Yes.
Imeandikwa wapi?
Sisi sheria zetu.
Sheria za wapi?
Mambo ya mapenzi hiyo ni baadaye.
Ukinitongoza huku nionyesha sheria zenu. Huku nionyesha, si ungekuja na sheria zako unionyeshe. Mbona saa hizi ndio unaanza kuniambia sheria?
Na wacha nikwambie, bwana ni kichwa ya nyumba na nishasema asubuhi kabla uende shule ama uende kazi yako, make sure uende shambani, panda mahindi, palilia kama imepandwa, ndio uende shule.
Oh. Mimi tu huyu mimi.
Wewe huyu hapa, utoe vitu zako hizi nguo zako zinavaa hizi maspoti nini? Mango sayo, hii marangi rangi napaka uachane nayo, uingie saa shambani, uvae gumboot kama mimi, unaona?
Nakwambia unanicheza hapo
Vaa gumboot, ingia shambani, fanya kazi ya shamba, ukimaliza, afu uende shule yako.
hapo hapo, na acha nikwambie hapo umeangukia pabaya. Siwezi fanya hiyo kitu unafanya.
Huwezi fanya kazi ya shamba.
Siwezi fanya. Kwa nini kudanganya ati naweza fanya?
Sasa utanisalia wewe. Kama unaongea mambo ya shamba pekee usifanye, utanisalia wewe. Uone sababu mimba yangu ya mtoto wangu wewe. Kama kubalilia shamba yangu pekee yako huwezi. Kama chakula kila siku nataka tununue kwa hoteli ile iko nini iko ready made.
Shamba na mtoto zinafanana.
Utapika saa ngapi wewe? Kazi yako ni kujipotoa potoa tu, kujitengeneza tu.
Sasa yawa, mimi acha nikuulize aje, shida yako ni nini?
Shida yangu
Mpaka tu niende shambani, mpaka nifanye nini?
hiyo ndio mimi nataka. Ndio raha yangu, watajuaje nimeoa?
Ndio. Si ungeenda utafute bibi ule unaona kwa shamba.
Oh, wewe si bibi, wewe si bibi.
Ungeenda utafute bibi kwa shamba.
Wewe si bibi, si ndio?
Ungekuja shule kutafuta bibi, ungeenda kutafuta bibi mwenye anafanya kazi.
Nisikize nikwambie. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Enda utafute huko ama utafutiwe na hao watu wa kwenu. Mimi hadi sitaki kukusikiza tena. Mambo unaniambia zinanichoka.
Fanya hivi. Sasa tukitoka hapa kila mtu anaenda kivyake.
Who cares?
Tukutane nyumbani.
Naweza mimi mwenyewe mimi hata kama ni kutoka hapa ninatoka, vitu zenye nimeacha kwa hiyo nyumba, ukitaka uza, ukitaka oa bibi mwingine mwenye unataka huyo housewife ama whatever, huyo atavaa nguo zangu, atazivaa.
Tukutane nyumbani. Tukutane nyumbani. Mwana wewe ni mwanamke gani? Hata
Mafuta atajipaka makeup, I will buy another one.
kama unapenda starehe.
Chakula upiki kwa nyumba, hutaki kubadilia, hutaki kutengeneza. Wewe mimba utabeba wewe.
Kama chakula yenye sipiki ingekuwa ina affect mtu basi ungekuwa ushakufa.
Mimba.
Naona hisi ni tumbo. Hisi ni tumbo.
Si ni kweli eh?
Na si unanona, si unashinda hata wale watu wanapika kwa nyumba. Alafu nini unanisumbua?
Sasa ninapopika kwa nyumba, kwani nimeoa bibi afanye kazi gani? Fanya hivi, tuheshimiane. Mimi kama uwezi na sheria zangu, naona niliangukiwa.
Mi sina shida, mimi naweza najiweza mimi mwenyewe.
Sasa fanya hivi.
Life yangu itaendelea hata without you. Acha nikwambie hivyo.
Na wacha nikwambie tabia hata ijaanza tangu tukutane. Tukianza ulikuwa mtoto mzuri, ulikuwa unasikiza, ulikuwa unafanya vile nakwambia.
Ati nilikuwa nasikia.
Umebadilika tu juzi. Ni kama umepata watu wa kamba sijui siwaamini, ni kama umepata tu mtu amekudanganya akili yako hii ndogo hii.
Na wewe
Kifanya kama umesoma sana, mwezi kubadilishwa akili. Nikudanganya, umedanganywa na mtu tu wewe. Na wacha nikwambie, ile pesa nimeweka ndani yako itatoka.
hiyo ni shauri yako. Umeweka pesa ndani yangu.
Usitaki kujua, usitaki kujua, itatoka.
Umeweka. Okay, so unanithreaten, unanifikiria ati kwenu ndio kuna wachawi.
Itatoka. Itatoka.
Acha nikwambie, babu yangu alibadilishanga mtu pua kutoka hapa hivi ikamea huku.
Simaanishi
So jaribu mimi. Nijaribu my dear, utaamka kesho wewe ni msichana. Nijaribu, si ndio?
mimi nikuwe kama wewe.
Si unataka si kama mimi, huwezi kuwa kama mimi, utakuwa msichana sura mbaya mwenye hata hawezi oleka tena kwingine.
Nikombanishe kama wewe, niolewe. Niolewe tena mimi. Hadi mimi.
Nijaribu. Haya, acha nikwambie ingine. Shosho yangu sasa, shosho yangu kwao mali alitoka.
Ehe. Ehe.
Mtu alienda choo. Badala ya kunini mayai ndio inatoka, mayai ndio inatoka.
Nikuulize, nikunitisha na nitishia ama?
Sikukutushia na kuambia jaribu hiyo kitu unafikiria ati pesa zako zitatoka. Acha nikwambie hii ni wrong number. Mimi ndio ule Samse. Jaribu.
Hapo ndio tumefikishana.
Utaamka kesho upate wewe ni hivi. Acha hii yenye Mungu alikuhurumia akakupea ka urefu kadogo. Kesho utaamka hivi hivi hivi. Utakuwa unaangalia hivi watu. Mtu anakukanyanga hivi akipita. Acha nikwambie. Jaribu mimi, nijaribu tu.
Sasa hii ndio mbinu tu ya kuniingiza hapo.
Acha nikwambie, boyfriend wangu wa mwisho mwenye alinikataa, mwenye alisema ati anitaki, saizi ako wapi?
Sijui.
Saizi ako wapi?
Sijui.
Unataka kujua?
Hapo wapi?
Hii mkono yake hii iko hapa. Huku nyuma.
Okay, basi sasa usiniambie vile itafanyika kwangu pia ni kwetu tayari.
Wewe fanya hivi kama unataka kujua kile kitu itafanyika. Sema ati niachane na wewe. Sema. Si useme ati hutaki tena mambo yangu. Sema ile mambo ulikuwa unaongea.
Sasa unataka tuendelee ngoja basi, unataka tuachane, unataka tuendelee tu kininyanyasa hivi, si ndio?
Ongea ile mambo ulikuwa unaongea. Mimi nakunyanyasa wapi?
Upiki chakula mama, ufanye kitu.
Lakini si unakula, si umenona, si uko tu sawa, si uko smart. Watu wanakutamani kwa njia.
Sasa nani atapalia shamba?
Shamba si tutaweka maid, watu wa shamba si watalima. Kuna watu wenye wanataka kazi, tuwapee kazi walime. Wewe unaonaje kwa hiyo story?
Nikiona nitakwambia.
So unaamua uende umee mguu, mguu ingine imee hapa katikati. Unaona hiyo nini yako itakuwa ndefu kwa mguu.
Shika kienda kwa nyumba na kuja.
So